Kitabu cha Yeremia sura ile ya 29. Taanza kusoma ule mstari wa 14, lakini nitataka nianze mstari wa kwanza. Kuandika mstari wa kwanza hadi wa 14. Na kichwa cha somo letu la leo, andika matengenezo. Matengenezo. Tutaona jinsi ambavyo wana wa Israeli walikuwa na Mungu, lakini walikuwa katika wakati wa matengenezo. Tutaangalia vitu muhimu sana. Wakati wa matengenezo ni wakati upi? Lakini pia tutaangalia wakati wa matengenezo Mungu huwa anataka nini? Kusudi la Mungu kipindi cha matengenezo huwa ni nini? Lakini pia tunataka kujua wakati wa matengenezo tufanye nini, ili tuwe na dhana sahihi ya wakati huu wa matengenezo. Haleluya. Tunataka kujua katika kipindi hiki cha matengenezo ni dalili gani utaziona, alafu utajua kwamba niko kwenye matengenezo. Ufanye nini? Kwa sababu ni kipindi kigumu. Ukishasikia tu kutengenezwa, ukishasikia matengenezo, moja kwa moja hicho sio kipindi rahisi, ni kipindi kigumu. Lakini matengenezo ni misimu ambayo Mungu huwa anairuhusu itokee kwa mwamini. Matengenezo ni misimu ambayo Mungu huwa anaamuru itokee kwa waamini kwa ajili ya kumpeleka mwamini mahali ambapo Mungu anataka. Matengenezo ni msimu ambayo Mungu huwa anairuhusu kwa mwamini. Matengenezo ni misimu ambayo Mungu huwa anairuhusu kwa mwamini kwa kusudi la kumpeleka mwamini mahali ambapo Mungu anataka awe. Matengenezo yanaweza yakalenga kumpeleka mtu ama kumpeleka mwamini katika spidi ya Mungu anayoitaka. Matengenezo yanaweza yakalenga kumpeleka mwamini katika spidi ya Mungu anayoitaka, au yanaweza yakalenga kumpeleka mwamini katika ufahamu wa Mungu anaoutaka kwa huyo mwamini. Matengenezo huwa yanalenga kumpeleka mtu katika spidi ya Mungu anayoitaka ndani ya yule mtu, au yanalenga kumpeleka mwamini katika ufahamu wa Mungu anaotaka. Matengenezo huja pale ambapo mwamini ameshindwa kwenda mwenyewe kwenye mstari wa Mungu au kwenye wazo la Mungu au kwenye mpango wa Mungu. Endapo mwamini atashindwa kwenda kwenye mpango wa Mungu ama kwenye spidi ya Mungu, ndipo huja matengenezo. Lakini pia matengenezo yamelenga kumwandaa mwamini, lakini pia matengenezo yamelenga kumwandaa mwamini katika baraka zijazo. Lakini matengenezo yamelenga kumwandaa mwamini katika baraka zijazo. Matengenezo yamelenga kumwandaa mwamini kwa baraka ama katika baraka zijazo. Matengenezo huja wakati mwingine endapo mwamini amekataa kuisikia sauti ya Bwana. Matengenezo huja wakati mwingine endapo mwamini amekataa kuisikia sauti ya Bwana. Matengenezo wakati mwingine huja pale ambapo mwamini amekataa kuisikia sauti ya Bwana. Matengenezo hayajalenga kumwangamiza mtu. Matengenezo hayajalenga kumwangamiza mtu, bali yamelenga kumtengeneza mtu japo kwa maumivu. Matengenezo hayajalenga kumwangamiza mtu, bali yanalenga kumtengeneza mtu japo kuwa kwa maumivu. Japo kuwa kwa maumivu au hata kama ni kwa maumivu, hayajalenga kumwangamiza mtu. Matengenezo yamelenga kumuimarisha mtu. Matengenezo yanalenga kumkamilisha mtakatifu. Matengenezo yanalenga kumkamilisha mtakatifu pale ambapo ameshindwa kukamilishwa kwa utaratibu wa kawaida. Pale ambapo ameshindwa kukamilishwa kwa utaratibu wa kawaida. Pale ambapo ameshindwa kukamilishwa kwa utaratibu wa kawaida. Yajue haya, andika, yajue haya wakati wa matengenezo. Kichwa cha habari kingine, yajue haya, yajue haya wakati wa matengenezo. Mungu abariki. Kuna watu wanaandika notes nzuri sana. Yajue haya, yajue haya, uyajue haya wakati wa matengenezo. Moja, wakati wa matengenezo maombi huwa hayana nguvu ya kubadilisha mchakato wa matengenezo. Yajue haya, Maombi wakati wa matengenezo, maombi huwa hayana nguvu ya kubadilisha mchakato wa matengenezo. Andika, kipindi hicho Mungu huwa anakaa kimya kwenye mambo mengi. Kipindi hicho Mungu huwa anakaa kimya kwenye mambo mengi mpaka matengenezo yatakapokamilika. Wakati huo, andika, wakati huo neno la kinabii kutoka kwa nabii linaweza lisiwe na nguvu kwako. Kipindi cha matengenezo, neno la kinabii kutoka kwa nabii linaweza lisiwe na nguvu kwako, kwa maana au kwa sababu neno la kinabii halitengui matengenezo. Neno la kinabii halitengui matengenezo. Neno la kinabii halitengui matengenezo. Hichi ni kipindi cha ajabu sana. Bwana amekupa neema uliyekuja kwenye ibada siku ya leo kuyaelewa haya. Ibada ya leo na haya anayoyafundisha ni maisha ambayo ni kitu ambacho kinaenda moja kwa moja kwenye maisha yako, kinakupa ushindi wa moja kwa moja. Andika, katika kipindi cha matengenezo akili yako na moyo wako, katika kipindi cha matengenezo akili yako na moyo wako uyaelekee matengenezo. Katika kipindi hiki cha matengenezo akili yako na moyo wako uyaelekee nini? Kwa maana ndiyo ajenda mama mpaka muda wa matengenezo uishe. Kwa maana ndiyo ajenda mama. Kwa maana ndiyo ajenda mama mpaka muda wa matengenezo uishe. Wakati huo wa matengenezo inakupasa ama inanipasa niwe mtulivu. Inanipasa niwe mtulivu kupokea maelekezo zaidi. Kupokea maelekezo zaidi mahali ambapo pana Mungu na mtumishi mwenye Mungu. Oh. Rudia hiyo sentence kama umeshamaliza kuisoma. Acha kwanza wengine wamalize. Umemaliza kuisoma kuandika? Acha kwanza wamalize. Nataka wote tuisome kwa nguvu. Wale tunaoandika. Point ya sentence ya mwisho inasemaje?
Inanipasa niwe mtulivu kupokea maelekezo zaidi mahali ambapo pana Mungu na mtumishi
Mahali ambapo pana na mtumishi mwenye Mungu. Ukikaa mahali ambapo hapana Mungu wala mtumishi hana Mungu, Hutapata maelekezo ya matengenezo. Kwa maumivu yatakuwa muda mrefu, kwa sababu wakati wa matengenezo ni lazima upate mtu wa kukusaidia. Andika, wakati wa matengenezo lazima upate mtu, lazima upate mtu wa Mungu wa kukusaidia, kukupa wazo la Mungu na mpango wa Mungu wa matengenezo yako, kukupa wazo la Mungu na mpango wa Mungu, kukupa wazo la Mungu na mpango wa Mungu wa matengenezo yako. Andika, nisipoelewa kwamba niko kwenye matengenezo, nisipoelewa kwamba niko kwenye matengenezo, nitahama makanisa yote na watumishi wote, kudhani ya kwamba hawana uwezo, kudhani ya kwamba hawana uwezo wa kutatua, kudhani ya kwamba hawana uwezo wa kutatua matatizo yako ya kiroho, wakati upo kwenye wakati ambao, wakati upo kwenye wakati ambao, wakati upo kwenye wakati ambao matengenezo yanaangaliwa zaidi kuliko chochote. Wakati upo katika wakati ambao matengenezo ndio kitu kinachoangaliwa kuliko kitu chochote. Kichwa cha somo fupi ndani ya somo kinasemaje?
Yajue haya wakati wa matengenezo.
Yajue haya wakati wa matengenezo.
Wakati wa matengenezo. Wa matengenezo.
Yajue haya wakati wa matengenezo. Andika, hiki ni kipindi ambacho, hiki ni kipindi ambacho usipopata kocha mzuri wa kiroho, hiki ni kipindi ambacho usipopata kocha mzuri wa kiroho, hiki ndicho kipindi ambacho usipopata kocha mzuri wa kiroho utalaumu kila mtu, utalaumu kila mtu, kwani utatafuta chanzo cha mateso, kwani utatafuta chanzo cha mateso, na usipokijua, usipokiona, utaanza kuangalia watu. Usipokiona utaanza kuangalia watu. Mama na baba hawakunisomesha. Kama baba na mama wasingewahi kufa. Zote zinakuwa ni story ambazo mtu amekosa kocha mzuri wakati wa matengenezo. Haleluya, haleluya. Andika, hiki ndicho kipindi ambacho, andika, ninahitaji Hiki ndicho kipindi ambacho ninaongelea cha matengenezo. Ninahitaji kufanya nadhiri, kufanya nadhiri. Hichi ndicho kipindi ambacho nahitaji kufanya nadhiri na maagano ya kimsimamo, na maagano ya kimsimamo. Kipindi cha matengenezo ndicho kipindi ambacho natakiwa kufanya nini na nini?
Na maagano ya kimsimamo.
Na maagano ya kimsimamo.
Ya kimsimamo.
Mfano, Mungu ukinibariki sitakuacha. Mfano, Mungu ukinibariki sitakuacha. Mfano, Mungu ukinibariki sitakuacha. Mungu ukiniponya sitakuacha. Au naweka agano la kusimama na wewe milele. Hiyo ni mifano ya maagano ya kimsimamo. Umeelewa hiyo mfano? Umeelewa mfano? Pointi nyingine. Wakati huu wa matengenezo, wakati huu wa matengenezo, wakati huu wa matengenezo, wakati huu wa matengenezo, unapokuwa kwenye matengenezo, Mungu anaangalia msimamo wako wa baadaye, sio wa wakati huo. Ndipo Mungu huangalia nia, huchunguza moyo. Ndipo Mungu huchunguza moyo wa mtu. Ndipo Mungu huchunguza moyo wa mtu wa wakati wa matengenezo. Ndipo Mungu huchunguza moyo wa mtu wa wakati wa matengenezo ili kujua nia ya mtu ya baadaye. Ndipo Mungu huangalia nini? Huchunguza nini?
Moyo wa mtu wa wakati wa matengenezo ili kujua nia ya mtu wa wakati ujao.
Ehe. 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 Ndio. Rudia, ndipo Mungu huchunguza moyo wa mtu wa wakati wa matengenezo
Moyo wa mtu wa wakati wa matengenezo ili kujua nia ya mtu
ili kujua nia ya mtu ya wakati ujao.
wa wakati ujao.
Umeelewa? Andika hivi. Matengenezo yanaweza yakaja hata kama hujatenda dhambi. Matengenezo yanaweza yakaja hata kama hujatenda dhambi. Matengenezo, soma,
Matengenezo yanaweza yakaja hata kama haujatenda dhambi.
na pia yanaweza yakaja wakati umesimama kiroho. Na pia yanaweza yakaja wakati umesimama kiroho kwa lengo la kukuimarisha Kwa lengo la kukuimarisha, kwa lengo la kukuimarisha na baraka zijazo. Kwa lengo la kukuimarisha na baraka zijazo. Kwani Mungu akikubariki huwa anataka mahusiano kupitia baraka alizokubariki. Kwani Mungu akikubariki huwa anataka mahusiano. Huwa anataka nini? Kupitia baraka alizokubariki.
Baraka alizokubariki.
Kwani Mungu hutaka nini jamani? Mahusiano kupitia baraka alizo.
Kubariki.
Akikuchunguza, andika akikuchunguza ama akinichunguza. Akikuchunguza ama akinichunguza, akaona kwenye baraka za baadaye, akinichunguza alafu akiona kwenye baraka za baadaye hakutakuwa na mahusiano na yeye, humpitisha mtu huyo kwenye kipindi cha matengenezo. Kuna mtu anaelewa? Umeelewa hizo point? Soma kuanzia juu. 1 2 3, twende.
Matengenezo yanaweza yakaja hata kama hujatenda dhambi, na pia yanaweza yakaja wakati umesimama kiroho kwa lengo la kukuimarisha na baraka zijazo. Kwani Mungu akikubariki huwa anataka mahusiano kupitia baraka alizokubariki. Akinichunguza akaona kwenye baraka za baadaye mahusiano kupitia mtu.
Mmejing'ata kidogo hapo lakini mmeandika sahihi. Rudia tena hapo mwishoni. Akikuchunguza.
Akinichunguza akaona kwenye baraka za baadaye, pitisha mtu huyo kwenye kipindi cha matengenezo.
Umeelewa hiyo? Andika hapo mwishoni, kwani yeye Mungu hujua mwisho kabla ya mwanzo. Kwani yeye Mungu hujua mwisho kabla ya mwanzo. Umeelewa hiyo pointi? Nataka muisome kwa sababu ni ndefu sana na nilijua nitakapofika kuisema hiyo inaweza ikawapa shida kidogo, lakini hebu rudia, ndefu sana lakini inaeleweka. Twende, rudia tena, tuanze mwanzo.
Matengenezo yanaweza yakaja hata kama hujatenda dhambi, na pia yanaweza yakaja wakati umesimama kiroho kwa lengo la kukuimarisha na baraka zijazo. Kwani Mungu akikubariki huwa anataka mahusiano kupitia baraka alizokubariki. Akichunguza akaona kwenye baraka za baadaye hakutakuwa na mahusiano na yeye, humpitisha mtu huyo kwenye kipindi cha matengenezo, kwani yeye Mungu hujua mwisho kabla ya mwanzo.
Asante. Kwani yeye Mungu hujua mwisho kabla. Akiangalia leo anataka kukubariki kwa baraka fulani, anauchunguza mwisho. Lengo la baraka kwako, atengeneze mahusiano zaidi na wewe hata kupitia zile baraka.
Akiona zile baraka mbele ya safari zinapoteza mahusiano na yeye, kabla ya kukubariki anakupitisha kwenye matengenezo, ili baraka zitakapokuja zile baraka ziimarishe mahusiano. Kuna mtu amenielewa? Umeelewa? Kwa hiyo usilie na kuuliza maswali mengi, ni wapi nakosea? Haujakosea. Kinachokugharimu ni baraka zinazokuja. Usisahau hiyo, au tuiandike. Mwambie andika hapo kwamba andika nisilie katika kipindi hiki, nisilie na kuuliza ni wapi nakosea. Katika kipindi hicho nisilie na kuuliza ni wapi nakosea. Hakuna nitakapokuwa nakosea, hakuna nitakapokuwa nakosea, ila ni baraka zijazo. Umeelewa hiyo? Sitaki kulia. Kwa nini sitendi dhambi? Nachunguza dhambi zote? Hamna. Dhambi zote? Hamna. Fungu la 10 natoa. Sadaka natoa. Kanisani nahudhuria. Biblia nasoma. Kwa nini napitia haya? Usilie. Kinachokugharimu ni baraka kubwa zijazo. Andika, nifanye nini? Kichwa kidogo. Nifanye nini katika kipindi hiki? Nifanye nini ambacho sipo kwenye matengenezo? Nifanye nini katika kipindi hiki ambacho sipo kwenye matengenezo? Nifanye nini katika kipindi hiki ambacho sipo kwenye matengenezo? Namba 1, natakiwa nijitengeneze mwenyewe kuepuka matengenezo. Natakiwa nijitengeneze mwenyewe kuepuka matengenezo. Natakiwa nijitengeneze mwenyewe kuepuka matengenezo, kwani matengenezo yanaumiza kuliko kutengenezwa.
Matengenezo.
Matengenezo yanaumiza kuliko kujitengeneza, kwani matengenezo yanaumiza kuliko kujitengeneza. Kama vile ilivyo kukimbia ni rahisi kuliko kukimbizwa. Umeelewa hiyo sentence? Kama ilivyo kukimbia ni rahisi kuliko Kukimbizwa. Andika, kukimbizwa hakuna mapumziko, bali kukimbia kuna mapumziko. Umeelewa hiyo point? Umeelewa hiyo point? Kukimbia kuna nini? Kukimbizwa ndio sawa na mtu anayeamua kujitengeneza kuliko kutengenezwa. Wangapi wamenelewa? Umenielewa vizuri? Hizo point umeziandika vizuri. Ni nyingi kidogo, lakini natamani uzielewe. Kichwa kidogo cha pili kinasemaje? Nifanye nini katika kipindi hiki ambacho
Kwenye matengenezo.
sipo kwenye matengenezo? Nifanye nini? Ni kujitengeneza. Kwa namna gani? Andika hapo. Kukaa katika ratiba. Pointi ya pili hiyo, kukaa katika ratiba ya neno la Mungu, koma, ya neno la mtumishi wa Mungu, koma, ratiba za kanisa na shughuli mbalimbali za pamoja katika kanisa. Na shughuli mbalimbali za pamoja katika nini? Katika nini kanisa? Katika kanisa. Nisiwe, andika pointi nyingine. Namna hiyo. Nisiwe mpitaji katika kanisa, bali niwe mshiriki wa huduma zote. Nisiwe mpitaji. Nisiwe mpitaji katika huduma, bali niwe mshiriki. Niwe mshiriki wa huduma zote katika kanisa. Kwenye mabano andika niwe mwenyeji. Niwe nini? Mwenyeji. Yapo matengenezo ya kukufanya wewe mwenyeji. Kujitengeneza ni wewe kuwa mwenyeji. Usiwe mpitaji, usikae kama vile unataka kupita. Uwe mshiriki wa huduma na shughuli zote zinazoendelea mahali hapo ulipopachagua. Rudia hiyo sentence kwa nguvu, tusome. Mungu anatamani kila mmoja anapokuja kwenye nyumba yake awe mwenyeji. Akiona kama wewe umekaa staili ya kuwa mpitaji, anakupitisha kwenye mapito ambayo unakuwa mwenyeji. Hayo mapito huwa yanaitwa matengenezo. Nifanyaje kipindi hiki ambacho matengenezo hayajaanza? Nijitengeneze. Halo? Weka mkato mwingine ama pointi nyingine. Nisiwe na mawazo ya kurudi nilikotoka kabla sijaokoka. Nisiwe na mawazo ya kurudi nilikotoka kabla ya kuokoka. Nisiwe na mawazo
Nirudi nilipotoka kabla ya kuokoka.
kabla yanipasa kushughulikia dhambi inayonizinga kwa wepesi.
Ya kuokoka.
Yanipasa kushughulikia Dhambi inayonizinga kwa wepesi. Umeongea uongo, e Mungu nisamehe, nirehemu mimi, nimeongea uongo, najua nimekutenda dhambi, nilikuwa muongeaji uongo kabla sijaokoka, na leo nimekuwa kiumbe kipya, bado naongea uongo. Nisaidie Bwana, nipe neema kabla haujanitengeneza kwa maumivu. Ninaomba Bwana toba hii initengeneze. Hautapitia maumivu. Umeongea tena uongo, Mungu ninaomba unirehemu, nirehemu Bwana, nisaidie. Hali hii ninayopitia ya uongo imekuwa tanzi kwangu, lakini wewe ni Mungu wa rehema, unayewasamehe maelfu kwa maelfu yao na kuwapa rehema. Nipe mimi rehema, ninaichukia hii dhambi japo inanizinga kwa wepesi. Mungu anaelewa kwamba huyu mtu anahangaika kujitengeneza, hata nikimpa maumivu hawezi, yale maumivu hayawezi kufanya chochote kwa sababu yuko kwenye mchakato. Wakati wote kaa kwenye mchakato wa kujitengeneza. Wakati wote kaa kwenye mchakato wa kujitengeneza. Wakati wowote yanipasa nikae kwenye mchakato wa kujitengeneza. Mahali nilipopungua nijitengeneze, nijichunguze, nijipime kwenye mizani wakati wote. Nijipime kwenye mizani wakati wote, kujua mahali nilipopungua ili nisiruhusu matengenezo. Andika, wakati wote niwe kwenye mchakato wa matengenezo. Andika, wakati wote niwe kwenye mchakato wa matengenezo. Nijipime kwenye mizani kila siku. Nijipime kwenye mizani kila siku, kujua ni wapi nilipopungua. Nijipime kwenye mizani kila siku, kujua ni wapi nilipopungua, ili nijikamilishe kabla ya kukamilishwa kwa matengenezo. Ili nijikamilishe kabla ya kukamilishwa kwa matengenezo. Hivyo maombi yasikome. Hivyo maombi yasikome. Mifungo isikome. Neno la Mungu lisikauke ndani yangu. Haya yote niyafanye, haya yote niyafanye wakati sipitii matengenezo yoyote. Andika, ratiba za Mungu zifanyike ndani yangu pasipo maumivu. Ratiba za Mungu zifanyike ndani yangu pasipo maumivu. Yaani nijisikie furaha kuyatimiza yote yanipasayo. Jisikie furaha kuamka kuomba, jisikie furaha kuja kanisani, jisikie furaha kufunga, jisikie furaha kusoma neno, jisikie raha kutafakari neno, isiwe kama vile unashurutishwa. Haya ndiyo yanayofanya wakati mwingine tuwe wakali. Usielewa, unaweza kusema mchungaji mbona mkali?
Lakini kwa sababu sitaki upitie kwenye kipindi cha nini? Cha matengenezo. Ni bora mimi nikutengeneze kuliko Mungu akaja akaanza kukutengeneza kwa sura ya kukutengeneza kama tutakayoenda kusoma sasa hivi hapa. Ni bora nikugombeze mimi kuliko Mungu mwenyewe akashuka na kukugombeza. Kugombeza kwangu hakuna maumivu, lakini kugombeza kwa Mungu kumebeba maumivu. Ni bora ukubali kugombezwa. Nisipokugombeza kwa njia mbaya unazoenda, ninaruhusu watu wangu wawe kwenye muda wa matengenezo ya maumivu wakati mwingi. Narudia, nisipokugombeza mimi kama mchungaji kwenye njia mbaya unazoenda, nini maana yake? Naruhusu watu wangu wawe kwenye nyakati za matengenezo ya maumivu wakati wote, ili kuwalinda watu wangu wawe kwenye furaha wakati wote, waone furaha ya wokovu. Ni lazima niwajenge kwenye neno, niwagombeze, niwaonye, wakae kwenye mstari, wasiingie kwenye matengenezo ya maumivu. Ni bora kutengenezwa na sauti ya mchungaji kuliko kuja kutengenezwa na sauti ya malaika aliyebeba upanga kuchonga. Maumivu ni makali. Ninaposema njoo seli, lengo lake usiingie kwenye matengenezo. Matengenezo yakija, unaweza ukaja ofisini kwangu ukaomba seli ziwe mara 3 kwa wiki, ukaona kama unahitaji muda zaidi. Wale watakaonielewa leo watafurahia nitakapowagombeza. Watafurahia muda mwingine ambapo hawataona tabasamu langu, wataona ni kwa lengo la kutaka usipite kwenye nyakati mbaya. Kwa sababu kama mchungaji niliyebeba upendo, sifurahii ukipitia kwenye matengenezo ya maumivu, kwa sababu wanajua ni kwa namna gani napata ugumu wa kumhudumia mtu aliye kwenye matengenezo zaidi ya kumpa maelekezo tu. Kwa sababu kama nilivyoandika, wakati wa matengenezo sauti ya nabii kutoka kwa Mungu huwa inaenda kwa watu wote, lakini huwa haiwagusi walio kwenye matengenezo. Huwa najua vile ambavyo na mipaka ya kumhudumia mtu aliye kwenye matengenezo. Narudia, huwa najua ni kwa namna gani na mipaka ya kumhudumia mtu aliye kwenye. Ukiwa kwenye matengenezo, mchungaji anakuwa na mipaka ya kukuhudumia. Kuna nyakati mafuta yanakuwepo, lakini yanakuwa sio kwa ajili ya mtu aliye kwenye matengenezo. Narudia, wakati mwingine mafuta yamemiminika, Bwana anasema sio ya huyu, huyu yuko kwenye matengenezo. Mara nyingi mtu anayepitia matengenezo, mafuta huwa hayamiminiki kwake. Yakimiminika ni mafuta ya maelekezo juu ya mwenendo wake wa maumivu wa matengenezo. Tumsihi Roho wa Bwana tusaidie kuyafuata yote yanayosikika kwenye kinywa cha nabii wa Bwana. Umebarikiwa kama umepata mahali ambapo unafundishwa mambo haya, kuliko kuwatia moyo watu ya kwamba umebarikiwa. Hakuna baraka kwa mtu aliyekuwa kwenye matengenezo. Wafundishe watu wangu wasiingie kwenye matengenezo ya maumivu, kwa sababu wana uwezo wa kujitengeneza. Na mimi nikakaa nikifurahia matengenezo yao. Kila mwenye sikio na asikie. Roho wa Bwana anaongea na kanisa. Roho wa Bwana leo ameshuka kuongea na kanisa. Mwenye masikio na Asikie. Wakati namalizia, nataka tuangalie mfano wa matengenezo kwenye Biblia utakaolandana na notes ambazo umeziandika. Nataka twende tukasome kwa pamoja, tuangalie mfano kibiblia utakaoenda kumatch na notes tulizo ziandika. Karibu twende kwenye Biblia. Yeremia 29, tasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 14. Hii ni barua ya Yeremia kwa mateka walioko Babeli. Hii ni barua ya Yeremia kwa mateka waliopo Babeli. Maneno haya, naanza kusoma. Maneno haya ndiyo maneno ya waraka ambao nabii Yeremia aliupeleka toka Yerusalemu kwa hao waliobaki wa wakuu waliochukuliwa mateka, na kwa makuhani na kwa manabii na kwa watu wote ambao Nebukadreza aliwachukua mateka toka Yerusalemu hata Babeli. Hapo walipokwisha kutoka Yerusalemu, Yekonia mfalme na mama yake mfalme na matoashi na wakuu wa Yuda na Yerusalemu na mafundi na wahunzi, kwa mkono wa Elasa mwana wa Shafani na Gemaria mwana wa Hilkia, ambao Sedekia mfalme wa Yuda aliwatuma hata Babeli kwa Nebukadreza mfalme wa Babeli kusema, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli awaambia hivi, watu wote waliochukuliwa mateka niliowafanya wachukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli, jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake, oeni wake mkazae wana na binti, kawaozeni wake wana wenu, mkawaozeshe waume binti zenu, wazae wana na binti, mkaongezeke huko, wala msipungue. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, manabii walioko kati yenu na wabashiri wenu wasiwadanganye ninyi, wala msisikilize ndoto zenu mnazootesha. Kwa maana kwa jina langu hutabiri maneno ya uongo kwenu, mimi sikuwatuma, asema Bwana. Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiza miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu, kwa kuwarudisha mahali hapa. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, nitakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi, nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahala pote Nilikowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Barua ambayo Mungu ameiandaa kwa taifa la Israeli, ambao hawa walikuwa wanapitia matengenezo. Haya ni matengenezo ya awamu ya pili ya wana wa Israeli na taifa la Israeli. Matengenezo ya kwanza, walipitishwa jangwani, mahali pa kutembea siku 11 hadi 13, walitembea miaka 40. Ulikuwa ni kipindi cha matengenezo. Bwana akasema nao akasema, sikia, endapo hamtafuata sheria na maagizo niwapayo leo, kwa hakika yake mtarudi tena kwenye matengenezo. Israeli haikuweza kufuata yale yote. Mungu anaruhusu kwa mkono wa Nebukadreza watu wachukuliwe Yerusalemu wapelekwe Babeli, matengenezo ya pili. Kwenye hayo matengenezo ya pili, Mungu anasema ya kwamba sauti za manabii hazitawahusu ninyi. Ajapo mtu kuwatabiria ya kwamba kuna amani, sijamtuma mimi. Ajapo mtu kuwatabiria ya kwamba vita yako imekoma, sijamwambia mimi. Ajapo mtu kuja na kusema utapokea amani, pokea kwa jina la Yesu, sijamwambia mimi. Kwa sababu kipindi cha matengenezo amani haiji kwa kuambiwa pokea. Amani inakuja kwa kukamilisha matengenezo. Nyakati hizo Mungu anakaa kimya, mawazo yake na kuyataka na mawazo yako yakae kwenye matengenezo. Nyakati hizo utaomba nyumba hutapata, utaomba gari hutapata. Kanisani wataambiwa pokea magari, jirani anapokea gari, wewe hujapata. Kwa sababu gani? Upo kwenye matengenezo. Yamkini hukuisikia sauti ya Bwana, au ni maandalio ya baraka kubwa zijazo. Wakati wa matengenezo, nyakati ambazo za kusikiliza kwa kocha aliye mzuri kuisikia sauti ya Bwana, ufanye nini? Matengenezo yako yataharakishwa endapo utampata kocha mzuri atakayekupa maelekezo ya nini ufanye wakati wa majaribu. Nyakati za majaribu ndio nyakati nyingi za watu wengi wakiwa wanatengenezwa. Unahitaji kocha yule ambaye atakwambia, tulia, sikia neno, kwa maana wakati huu hata nikiweka mikono juu yako hakuna kinachotokea. Huyo ndio kocha mzuri atakayekuambia ukweli, sio yule atakayeanza kuwekea mikono na kutabiri mambo wakati anajua kwamba uko kwenye matengenezo. Sio kanuni zote za Biblia zinawafaa watu wote. Kuna kanuni huwa zinawaluka watu, hasa walio kwenye matengenezo. Unaposikia na unapokuwa na kocha mzuri, anarahisisha matengenezo yako kuharakishwa. Usipopata kocha mzuri, unacheleweshwa kwenye matengenezo. Wakati wa matengenezo ni wakati ambao unahitaji watu sahihi wa kiroho kukusaidia, la sivyo utatangatanga na kusema mchungaji huyu ana upako, yule ana upako, lakini hajaweza kufanya la kwangu, kanisa hili sio zuri, na hiyo na mengine na mengine. Vyote ni vizuri, lakini shida ni matengenezo ama ni msimu uliokuwa nao. Ninaongea na watu ambao wapo kwenye matengenezo. Baadhi yenu wapo kwenye matengenezo na kutia moyo. Matengenezo hayo hayajalenga kukuaibisha, hautaaibika. Hayajalenga kukuua, hautakufa. Hayajalenga kukuangamiza, hutaangamizwa. Lakini yamelenga kukujenga kwa baraka zijazo.
Zipo baraka kubwa zinakuja mbele yako, zinahitaji matengenezo. Fuata maelekezo. Bwana hakukuinua na kukuweka uwe Mkristo ili uwe katika hali ya chini. Anatamani wote tuwe katika hali ya juu. Akasema ninawazia jambo jema. Anawaambia wanaweza, ninawapitisha katika Babeli, lakini anafika ule mstari wa 11 anawaambia ijapo mnapita katika hali ya utumwa, lakini inakuja nyakati ambapo nitalithibitisha jambo jema ninalokuwazia, kwa maana ninawazia mambo mema, kuwapa ninyi tumaini siku za mwisho. Kwenye hilo unalopitia ni matengenezo. Mungu anakuwazia mema kwenye hilo unalopitia, lakini kwa sababu anataka mahusiano wakati wa baraka, ni lazima upitishwe, utengenezwe kwa ajili ya baraka zikija, mahusiano yaendelee.
Amina.
Kuna wengine wanaandaliwa kumiliki fedha ambazo hawajawahi kumiliki. Bwana anachunguza moyo, sio wakati huu. Anachunguza moyo wakati huu, anachokitafuta ni nia ya wakati. Kujua utakapokuwa na milioni 200, nia yako. Anachunguza moyo. Biblia inasema yeye huchunguza mioyo, hujua. Anauchunguza moyo wa leo kujua nia ya baadaye. Anachunguza moyo wa leo kujua nia ya baadaye utakapokuwa unamiliki vitu vikubwa. Ni kwa namna gani vile vitu vikubwa vitatengeneza mahusiano yako na Mungu kupitia vile vitu. Kwa maana asipokupitisha vile vitu vikubwa vinaweza vikakufarakanisha na mahusiano na Mungu. Kafarakana. Kama umeelewa sema amen.
Amen.
Mungu akubariki sana.